Uzinduzi wa album ya Alikiba The Only King. Na of course nimekutana na Dayna Nyange. Umependeza sana Dayna.
Asante.
Kipi hasa ambacho kimekuvuta leo kuwepo hapa Serena Hotel kwenye usiku wa uzinduzi ama wa listening party album ya Alikiba?
Kwanza ni siku kubwa naamini kwa Alikiba na kwa mziki wetu wa Tanzania na East Africa kwa ujumla, na ni moja kati ya mashabiki wa Alikiba, napenda kazi anazofanya, so nilipopata invitation I was like yeah.
Labda kwenye album ya Alikiba hujapata mwaliko wote wa kufanya ngoma na Alikiba labda Dayna?
Nafikiri mpaka sasa hivi sijajua tracklist ziko ni nyimbo gani na nyimbo gani, lakini hatukufanya chochote, but inshallah next time tutafanya. Yeah.
Kwa Dayna labda tutegemee nini hasa? Kwa sababu watu wengi wafahamu ukaribu wako na Alikiba, labda unaweza ukashare na sisi kidogo Alikiba ambavyo umeanza kuhook up mpaka leo tunakuona hapa.
Sijawahi, siwezi kusema tuna ukaribu ule deep sana sana sana, lakini ni kakaangu, naamini kiumri hata kisanaa pia, kwa sababu ni msanii mkubwa, msanii mzuri, ana kipaji kikubwa. So kwa mimi hata kuwa invited hapa ya najiona ni bahati, kwa sababu angeweza tu akaacha asinialike. So mimi am happy kuwa hapa, ijalishi tuna ukaribu kiasi gani, lakini ni mtu ambaye napenda anachokifanya sana.
Nilikutana na comment nyingi baada ya Dayna kuachia Elo na Davido. Watu wakasema mbona sasa kama Dayna amelala sasa baada ya Elo ni kama ameridhika na muziki sasa hivi.
Hapana, si kulizika. Mimi naamini kitu kizuri au kitu kikubwa vinahitaji maandalizi, hautakiwi kukurupuka, kwa sababu nimekuwa kwenye industry kwa muda mrefu na uwezo wa kuingia studio nikarekodi asubuhi na mchana nikatoa nyimbo, lakini si bora kutoa tu nyimbo, natakiwa utoe nyimbo yenye mipangilio. So kuna vitu vingine nilikuwa navipika ambavyo naamini ni vikubwa zaidi, inshallah vitakuja vikikamilika.
Sawa, Dayna, nikurudishe hapo hapo kwenye swala la kufanya kazi na Davido. Baada ya kufanya kazi na Davido katokea comment nyingi sana, watu wakawa wanadisi bwana, mbona ngoma amefanya Dayna na Davido lakini haijaenda, na design fulani ilikuonekana kama umekudisappoint. Kwanza ile unalizungumziaje na una mtazamo gani kwa Watanzania ambao hawaamini kwenye vipaji vyao vya ndani?
Kwanza mimi sijawahi kuwa disappointed na comment au maono ya mtu, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akaja akakwambia Dayna wewe mkali sana kuliko hata Rihanna, Dayna wewe mkali sana kuliko nini. So anaweza akakupanga, anaweza akakwambia kwa sababu ni kile kitu ambacho yeye anakiamini.
Anakupanga.
So na unapoachia kazi kuna mapokeo. Okay, naweza kusema hivi, wimbo mzuri unategemea na sikio la msikilizaji.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kujaji, inawezekana sikio lako limesikia hivyo, lakini mimi binafsi nashukuru iliponifikisha na nashukuru kupata nafasi ya kufanya kazi na Davido na nashukuru kuiachia kwa sababu naamini nimewastua au kuwaaminisha Watanzania wengi hasa watoto wa kike kwamba kila kitu kinawezekana. Yes.
Sawa, turudi hapo hapo kwenye swala la kufanya music. Tanzania tunao mastaa wengi sana, na tukizungumza wasanii wakubwa tunamzungumzia Diamond Platnumz, Alikiba, lakini pia na Harmonize. Sasa hivi Harmonize yuko nchini Marekani anaendelea kufanya show. Ukiwa kama Dayna Nyange, msanii wa kike huko kwenye industry, lakini pia unamtazama Harmonize, mtu kama ambaye tayari ameshafanikiwa kwa kiasi fulani kwenye muziki. Hii unaizungumziaje kwanza tour ya Harmonize, japokuwa kuna watu wana design fulani kama wanamclash hivi kwamba afanye chochote? Ukiwa kama msanii wa Kitanzania kwa alichokifanya Harmonize, kwanza unamwambia?
Mimi naamini kila mmoja ana ndoto zake na kila mmoja tuseme tu ana ndoto zake, kwa sababu kitendo cha Harmonize kwenda Marekani, mimi nishaenda Marekani sio zaidi ya mara moja, naenda narudi, naenda narudi, naenda narudi, lakini nimewahi kufanya kuwa host tu kwamba naenda kuhost show, sijawahi kufanya show. It doesn't matter hata kama kaenda wakaingia watu wawili, kajaribu na kafanya, na kule ni ugenini, lakini ukiangalia kuna kazi zingine anafanya zinaenda vizuri. So me I think watu waache kujaji na kuwa disappoint watu wanapotaka kujaribu kufanya vitu vikubwa. Hivi hivi watu walikebea, nani alitegemea leo muziki wa Nigeria utakuwa unafahamika dunia nzima? Wangekuwa nitakiwa ni kusapotiana. Kama ameenda vile kafanya kikubwa, kwanza uthubutu wa kufanya. Hajaenda nanili, hajaenda wapi huko Mtandaimba, hajaenda sijui wapi, kaenda Marekani nje, anakutana na Watanzania wachache, watu wanaoishi kule ni wengi na ushindani wa kule ni mkubwa. So I think anajitahidi, anafanya vizuri sana. Yeah.
Na umetoa EP, so album tutarajie lini kutoa?
Album bado, ila siwezi sema sana kuhusu album, but bado kwa sasa hivi watu waendelee kuenjoy na EP. Yeah.
Umesema umewahi kufika Marekani lakini pia ulienda kwa ajili ya kuhost show, Na sio kwa ajili ya kufanya show. Hivi mziki wetu umepenya kule Marekani kweli, Dayna?
Kipindi kile naenda kweli ilikuwa ni kazi, ilikuwa ni kazi kusikia sana mziki, labda uende kwenye club za African ambao nyingi nilikuwa nakuta wa Nigeria. Unajua wa Nigeria wako kila sehemu. So na wa Nigeria wanapeana support sana. So ulikuwa unasikia lakini bado. Yaani kuna muda mwingine hadi unaenda kuongea na DJ kwa sababu kuna kama that time nilikaa muda mrefu DJs wengine nilikuwa nawajua. Kwa kuna baadhi ya nyimbo utazisikia, zingine una request. Lakini sasa hivi najua ni tofauti kwa sababu watu wanapoona mziki wa Afrika unaenda vizuri wanaanza kuchimbua. Kama huku Nigeria umeenda vizuri, hebu tuangalie Kenya, Uganda, Tanzania kuna kitu gani. So naamini kama inatusaidia pia kututengenezea njia nzuri.
Sawa. Nikurudishe kwenye muziki. Wewe ni moja kati ya msanii ambaye ni wa kitambo na umefanya makubwa sana kwenye game yetu ya Bongo Flava. Tunaye Zuchu na tunaye Nandy. Zuchu amekuwa ameingia kwenye zile tuzo za Afrima. Labda una kipi ambacho unaweza kumwambia Zuchu sasa hivi? Na ameonekana kwa muda mfupi tu.
Siwezi kumwambia Zuchu tu peke yake kwa sababu kuna Nandy, kuna Zuchu, kuna Rosary na nafikiri hao ni wanawake ambao sidhani kama kuna wengine ambao mimi nimewaona wamefanya vizuri. So tunachotakiwa ni kuwa support wa Tanzania kwa nafasi yake bila kuchagua nani nani. Mimi I'm happy hata yani nitakuwa na furaha nikiwaona wameshinda wote, japo itakuwa ngumu kwa sababu wengine wanashindanishwa kwenye vipengele kimoja. Kwa sababu akishinda nani, tumeshinda Tanzania, akishinda Zuchu ni Tanzania, akishinda Rosary ni Tanzania pia. So mimi nawaombea wote. Yaani kama neno la kuambia ni kwamba ni wakati wa kuona matunda ya nguvu zao na juhudi zao, so wanatakiwa wapambane zaidi.
Ushafanya kazi na msanii mkubwa toka Nigeria. Tanzania unawishi kufanya kazi na msanii gani mkubwa?
Kuna baadhi nishaanza kuongea nao lakini siwezi kusema, lakini natamani marketing ya US sasa hivi, yani wakamata wale wa nje. Marekani, soko la Marekani ni gumu lakini ni zuri, japo linahitaji taratibu, sio kitu chepesi chepesi.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.